فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema, vipi sheria na mipaka yake katika masala ya udhu, mwanamke ama mwanamme kuchukua udhu uchi? Kama mwanamke stara yake asionekane isipokuwa uso na viganja vya mikono, na mwanamme stara yake afunike kitovu kuteremkia hadi chini magotini. Akiwa hadharani ama njiani au sokoni au popote palipo na watu wanamuona na amekosa sehemu ya faragha kutoonekana na watu, akiwa hana stara hiyo, sheria inamruhusu au bora atayamam au afanyeje na hajapata wasaa, yaani sehemu asionekane na watu akiwa hana stara? Jawabu: kutawadha katika hali ya kuwa bila nguo ni makruh, lakini sio haramu. Inapokuwa mtu yuko peke yake, haonekani na wengine. Kwa hiyo akiwa anatawadha peke yake hata bila nguo, madamu haonekani na watu, basi udhu wake unasihi, si haramu, lakini ni makruh, inachukiza. Ama ikiwa pahali penye watu, hana budi ajistiri sehemu zake za siri, kwa sababu kujikashifu sehemu za siri mbele za watu ni maasia, na maasia haiwezi kuwa pamoja na taa. Sasa mwanamme sehemu zake za siri kama ilivyotajwa ni baina ya kitovu na magoti, na hizo hazina uhusiano kabisa na udhu, na kwa hiyo hana haja ya kuzifunua. Ama ikiwa inakusudiwa mwanamke anapokuwa hadharani, pahali ambapo hapana stara na ikambidi atawadhi, basi katika hali hii madamu maji yapo, hana budi atumie maji, lakini hatakiwi ajikashifu sehemu zake za siri, sehemu ambazo anapaswa asizioneshe kwa wasiokuwa maharam zake, asizifunue. Kwa hiyo atapaswa atumie hila ya kujistiri ili aweze kutawadha bila ya kujikashifu, ikiwa kwa kujifunika baibui alilovaa au abaya au nguo yote, na ikiwa hakuvaa nguo pana inayoweza kumfunika, basi anaweza hata kufikisha maji katika viungo vinavyopaswa kustiriwa juu ya nguo. Anaweza akamimina maji juu ya nguo akavisugua ndani ya nguo wakati anatawadha. Kwa hiyo hana budi, madamu maji yapo, ayatumie japo kwa hila juu ya nguo, ikiwa haikuwezekana kujifunika hata nguo alizovaa na pakawa hapana stara. Lakini haruhusiwi kutayamam wakati maji yapo na anaweza kuyatumia, ila anatakiwa kama ilivyosemwa atumie hila na ayafikishe maji hata juu ya nguo, katika mfano miguu na mikono, sehemu ambazo inampasa azistiri, vile vile kupangusa juu ya kichwa, juu ya nguo, na masikio vile vile juu ya nguo. Wallahu aalam.